Kuja kujinadi kwamba tunahitaji tuwachague.
Tunalala bombani ila hatupati maji.
Hapa ni katika kitongoji cha Ikuvala, mji mdogo wa Ilula. Mimi nimefika hapa kwa ajili ya kuwasikiliza hawa. Nyuma yangu ni baadhi tu ya wananchi ambao wamejitokeza hapa kwa ajili ya kutoa kero zao kuhusiana na changamoto ya maji ambayo imekuwa ikikabili kwa muda mrefu. Kama unavyoona, haya ni baadhi ya mapipa ama vifaa ambavyo vimekuwa vikitumika kwa ajili ya kuhifadhi maji ama kuchota maji. Lakini licha ya kwamba wanatumia mapipa haya kwa ajili ya kuchota maji, maji yamekuwa hayapatikani. Wanasema sasa zaidi ya wiki mbili maji hayajatoka kabisa. Mapipa haya yamepangwa hapa kwa muda mrefu na hakuna maji ambayo yanatoka. Wanalazimika kwenda kutafuta maji umbali mrefu zaidi ama kwenda kuchota maji ambako si sehemu salama ama si maji safi na salama kwa ajili ya matumizi yao. Na wanachokiomba kutoka kwa serikali ama mamlaka ni kuhakikisha kwamba wanafanya juhudi ili kutatua changamoto hii ambayo inawakabili kwa ajili ya usalama na maendeleo ya kitongoji chao.
Naitwa Selina Charles Kilendi, kero langu ni maji. Kwa kweli hivi vyoo vilivyotokea sasa hivi mmesema vya flash hivi, kwa kweli vinatusumbua sana. Mimi na watoto wadogo sana pale nyumbani ambao yani sasa hivi inatakuwa yawepo maji mengi sana. Unaona eh? Sasa kama maji hayapo inakuwa ni shughuli tena, inakuwa tena kipindupindu. Napenda kama ingekuwa pale zamani pale. Pale kwa yani kama shimo shimo. Lakini sasa hivi maji yani tunatoka watu usiku wanatukingia bomba ya kijiji ndio lile pale. Mimi mpaka sasa hivi kuna jirani yangu amejenga, ina maana kwamba yeye hajavutia kwake. Yeye kajenga, mimi niko hapa, huyo jirani yangu yuko kama pale. Lakini hayo maji mimi nilikuwa namshukuru Mungu kwamba namshukuru Mungu kwa sababu maji yako jirani kwangu. Kwake yako mbali. Kweli nilikuwa nachota, nilikuwa natumia mpira mpaka nyumbani, lakini mpaka sasa hivi tunaenda mwezi wa pili hatujawahi kuona maji. Mpaka sasa hivi tunahangaika sana. Tunatoka usiku. Juzi mimi nitoka saa 7 kama saa 7 kule nyumbani, navuka hapo nakuja pale. Kuna mama huyo hapo amenikikia mapipa mawili 2000. Unaona eh? Tunazidi tu kumshukuru Mungu. Lakini mimi yani uhitaji wangu nataka yani maji. Tunaomba mtusaidie, tunaomba mtusaidie yani maji. Hakuna kitu kingine.
Hizo galulenga sindipata ha ndina mwana akufua mwenda pe kandi mugogolo ndina miaka 80. Lulo ndidai lulenga.
Pata shida.
Isida ya ndile mwana akufua umwenda.
Yaani mtangazaji, shida ya maji imekuwa ni kubwa sana hapa, kwa sababu unakuta maji yanatoka saa 8, hapo nyuma yalikuwa yanatoka saa 8, saa 7 unakuta kidogo maji tunapata, lakini kwa saizi maji yamekuwa hayapatikani kabisa. Yaani unakuta unaamka usiku maji hamna, mchana maji hamna, lakini ukienda kwenye vituo vya wenzetu hapo Ilula maji yanatoka. Sasa tunashindwa kuelewa tatizo huku ni nini, na kila ukiwapigia simu wanasema maji ni machache. Sasa tunashindwa kuelewa kwa sababu walisema kuna mto mkubwa ambao wametuletea maji kutoka Mgombezi, lakini huo mto tunaona sasa si kama hatuna manufaa nao, maana maji hayafiki. Sasa hatuelewi hayo maji labda kuna sehemu nyingine yanaenda au ni vipi? Umeona? Kwa hiyo tunashindwa kugundua kwamba tatizo linakuwa ni wapi. Maana watu tunahangaika maji kama mnavyoona hivi mapipa hivi yamejaa hivi hamna maji. Naona watu wanahangaika. Sasa si bora tu turudi kule kule tulikuwa tunachota zamani. Tukachote tu kule kule korongoni. Tuonekane tu hizi bomba hazina manufaa kwetu. Kwa sababu kama bomba wametuletea, bili tunalipa. Alafu sasa maji hayatoki. Na kama tunalipa bili kwa pesa zetu, bado maji uchote usiku. Sasa huu si kama utumwa tu.
Jina naitwa Jenifa Mwidete, ni mkazi wa kitongoji cha Ikuvala. Tangu ninavyofika kitongoji hiki nina miaka 13. Kero kubwa ni maji. Nilivyokuwa nafika kwenye kijiji hiki, mwanzo tulikuwa tunachota Ipambasilo, kuna sehemu inaitwa Matarawe. Maji yalikuwa yanakuja tu vizuri, ila tu tulivyofika mwaka jana, yani haya maji yameanza mwaka jana usumbufu. Ilivyofika mwezi wa 8, maji yakaanza usiku. Tunawauliza maji vipi, mbona yanatoka usiku? Wakasema maji ni yana mgao. Tukasema mgao sisi ndio zamu yetu iwe usiku, si wazani huko hakuna umeme, na kipindi hicho kweli kulikuwa hakuna umeme. Tukawaambia maji tutachotaje usiku? Na hivi dunia hivi ilivyoharibika hivi, kuna wabakaji, kuna warawiti na nini, mambo mengi. Wakasema na ndio hivyo mtakavyochota, na atakayeshindwa kuamka ndio hivyo tulivyowaambia, ndio basi. Basi sisi tulivumilia kutoka mwezi wa 8 hadi mvua inakuja kutupokea.
Huku tunachota maji usiku. Baadaye mvua ilivyonyesha mwezi wa 12 maji yakarudi kwenye revo yake. Muda ule wa mchana. Yanatoka mchana mchana, yamekuja yanatoka mpaka mwezi huu tena, mwezi huo uliopita yalikuwa yanatoka tu mchana. Tulivyoingia huu mwezi wa 8 tena mwaka huu tena ndo imerudi tena shughuli ile. Tulivyomhoji diwani kwenye mkutano wa hadhara, diwani akasema hivi meneja, tukasema hivi kwa nini meneja, tunaomba meneja atuambie habari ya haya maji, kwa nini maji yanatoka usiku? Akasema hivi meneja leo amepata dharura. Sasa ameniagiza hivi kwamba haya maji yatakuja. Bado tena akaja tena siku nyingine kwenye mkutano, bado sisi tukawa tunaendelea kuwa na swali lile lile la maji. Akasema hivi sasa mimi cha kufanya hapa nitawaletea meneja mwenyewe ndio mje muongee na nyinyi. Huyo ndio diwani, yeye anatujibu. Sisi tukasema sawa. Kwa hiyo ndio tukawa tunaendelea kusubiri huyo meneja aje, lakini kiukweli wananchi wote wa kitongoji hiki cha Ikuvala, mimi nahisi meneja aliyopo sasa hatumjui madarakani, yani hatumjui. Ni sawa walileta hizo mahabari za mita, lakini huyo meneja hatumjui. Tuliyemfahamu, tulikuwa tunamfahamu meneja wa kwanza, manake yule alikuwa na kila kukiwepo na mkutano baada ya miezi 6 anakuja. Tunatoa kero zetu na anatusikiliza. Lakini meneja wa sasa huyo hatumjui, hata kama kuna watu wanamiliki vituo vya serikali wanauza, hawamjui huyo meneja. Tunafanya kazi na watu ambao hatuwajui. Ndio maana hata usumbufu huu wa maji unakuwa ni usumbufu kwa sababu hawatujibu kwa wakati. Hata hilo linaweza kawa linachangia.
Kwa jina naitwa Martin Cosmas Kiagise. Mimi kero langu ni wamekuja hapa wakasema muingize bomba nyumbani mwenu ili mpate nafuu ya maji, lakini tumeingiza bomba nyingi tu kwenye manyumba humu kwa bei kubwa. Mara kama mimi pale nimetoa 300,000 mpaka yafike maji ndani ya nyumba, lakini sasa hivi karibu pana wiki mbili maji hayafiki. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatuelewi wanachotufanyia wao. Tulienda ofisini kwao kule, wakatuambia sababu mgao umekuwa mwingi, kwa hiyo tusubirie maji yatakuja. Kwa hiyo mpaka toka tulivyoenda kule pana wiki, lakini maji hayafiki. Kwa hiyo hatujui hii ofisi hiyo yenye ya dara maji ya hiyo wanatufanyia nini. Ningeomba watusaidie sana ili tujue ya kwamba dara maji inatusaidia nini.
Mtangazaji, yani si shida tunayo ya maji. Hivi unavyotuona, unavyoniona mimi hivi, tunaoga mara mbili kwa wiki. Yaani ukioga Jumapili, subiri Jumatano mpaka Jumapili. Kwa hiyo tumerudi kule zamani. Tunaomba hii jambo mtusaidie.
Naitwa Lydia Salum Zigo. Yaani sina mengi sana na mengi yameelezeka. Yaani kero yetu sisi kubwa ni maji. Yaani tunachoomba jamani maji. Tunaamka saa 6 kulala mpaka saa 11 lakini mtu maji hupati. Tunaacha watoto wadogo tunanyonyesha. Tunaomba msaada. Hapa tulipo bado wadogo sana. Tunabakwa na kubakwa humu.
Mimi naitwa Naftali Koko Daud Koko. Mimi kero yangu vituo vya serikali hivi, kama kituo kile cha katikati pale hakina wahudumu. Wahudumu wale walikuwa kama wana vituo vya ndani, kwa hiyo akitoa maji. Sasa kwa nini kama kituo cha serikali akitoe maji? Mimi kero yangu hiyo.
Kwa majina naitwa Bethsaida Jafet Mdegela, ni mkazi wa kitongoji cha Ikuvala. Nina umri wa miaka 60. Nina matatizo ya kuumwa macho hayaoni, miguu inauma. Sasa tumeahidiwa miaka mingi kwamba maji yatatoka bila kikomo, na sasa tulivyoona mabomba yamekuja tukamshukuru Mungu. Cha ajabu na cha kushangaza, maji hayatoki. Tukifuatilia wanasema kwamba ndani ya mgao wa Isele, Mtua na Ikuvala, wengine walio wengi wameingiza mabomba ndani ya nyumba, lakini ukiangalia sana sio kweli. Yawezekana kuna namna walioifanya. Tunaomba wanapokuja kujinadi kwamba tunahitaji tuwachague viongozi, watutendee haki. Tunaumia, tumesomesha watoto wako vyuo, wanahudumu, lakini umri huu tunanyanyasika. Watoto wadogo wanavyobeba maji kupeleka shuleni bado wadogo sana. Kizazi hiki watoto wanaosoma shule ni wadogo, wanamaliza darasa la 7 bado wadogo, wabebe gelani, wana madaftari, hata akili inayumba.
Unasema mtoto afaulu mtihani kwa sababu ya mambo kama haya. Anafikiria nyumbani maisha magumu, ninapoenda shule nibebe maji, na shuleni huko huko hakuna maji. Serikali iweke mihimili kamili kwa ajili ya maji, hata shuleni, hata majumbani, hata kwenye vitongoji kama hivi tunahitaji msaada. Hizi ni huduma za msingi. Tunaogopa hata mlipuko wa magonjwa, maana mlipuko wa magonjwa unatokana na maji. Mazingira yanakuwa sio safi, sio salama.
Kwa majina naitwa Aika Amos Kipako, ni mkazi wa Ikuvala hii. Kero yangu ni maji. Kwa kweli maji ni shida kwenye kijiji chetu. Tunaomba kama kuna serikali itusaidie ili hitaji la maji. Yaani sasa hivi kuoga ni ndoto, kwa sababu utaoga, mwanafunzi anahitaji kwenda shuleni na maji. Tena mimi mwenyewe ni kuoga, niseme hivi kwa upande wa sisi huku Ikuvala ni ndoto kuoga.
Mbona Gaudenzio Mbigili, mizangu ndo hizi sisi, yani kero yangu mimi katika yani pande vya vyoo, tulijenga vyoo vizuri, wakasema tuflashi vyoo, lakini vyoo vikajaa titika, unaona, lakini maji haya hayapo. Uzaliwe yani vyoo vichafu, yani tuganalulenga nalumwita.
Ndikemela ndi mginga ndise Magubika. Kero langu ni maji tu. Tunalala bombani ila hatupati maji. Tunaamka saa 6 ya usiku mpaka asubuhi, maji hatupati. Yaani tunaomba serikali itupatie maji. Mimi langu ni hilo tu.
Majina naitwa Isa Amani Kikoti. Kero yetu ni maji. Kuna utafiti ambao wa viongozi hao ambao wanasambaza maji walituambia wao maji ambayo ni kero kubwa ambayo inafanya mabomba yanakuwa yana gesi. Wakati kipengele hicho kikitathmini, hizo ni propaganda. Kuna kata za wenzetu Isimani huko wanajua kali kuliko hili la kwetu, na mabomba yanatoa maji masaa 24, na wakati hao maji yanatokea Mbigili hapo. Ukitathmini maji ya kwetu yana uwezo mkubwa wa kutoka. Kwa mfano, pita pita zetu hapo Ilula, ukipita maeneo ya Isele, Mtua, unakuta mabomba yanavuja tu. Sasa Ikuvala hii maji yanapotoka, wanayosema hata usiku yanatoka, unakuta kuna grupu la sehemu pengine kipande cha chini ambako kidogo kuna mteremko. Kuna upande wa kwetu kwa mfano wa juu, kanisa la Lutheran kule, maji tuna miezi miwili na point hatujawahi kupata maji, na ukimuita mgawa maji anakuambia yeye maji yana gesi. Sasa ukitathmini gesi kweli, ardhi ya chini hiyo ina moto gani mpaka inavyofikisha bomba kupata moto ili liingize gesi? Kero yangu mimi, tunaomba watusaidie, maana tunateseka sana.
Mimi kwa jina naitwa Julius Kikoti. Kitu kinachonikera sasa nitazungumza Kihehe. Ndemu yenyu chetwipata itabu ululenga tobabahanda wewewe najene tukule mwana akukalaba hela tukwikala taka ng'ani hela ibomba bakatulete mapambo hela ululenga silukuhuma nda ye tabu yengo nane ndinayo ye kero yangu yengene nayo nene yiyo tusaidie tupate maji tuwe tunapata maji kwa wingi, sababu bomba zenyewe wametuletea mapambo tu.